Kwanza kabisa ni kushukuru kwa juhudi ulizoweka kunifuatilia katika page zangu za Instagram, Facebook, Twitter na wengine ambao wanafuatilia mafundisho ambayo nimekuwa nikiyaposti kupitia my status. Lakini nina jambo zuri sana ambalo naleta kwako sasa. Kwa sababu ya hitaji la watu wengi ambao wanapenda kusikiliza wakati nafundisha mara nyingi, na labda kwa sababu ya umbali, wengine wako nchi za nje, wengine wako mikoa mbali na Dar es Salaam, na wanatamani kufundisha neno, kusikia neno la Mungu ambao Mungu amekuwa akinitumia kufundisha. Nimeona niwape nafasi sasa ya kusikiliza neno la Mungu kwa njia ya YouTube au Instagram TV ambazo zitakuwa ni ndefu kidogo, na nitakuwa najaribu kuzituma angalau video moja kwa siku. Kwa hiyo kama hujapata nafasi ya kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube ya Shemeji Melayeki, utakuwa unachelewa kupata taarifa, lakini kama unaweza ukaenda ukasubscribe alafu ukabonyeza kile kitufe cha kengele ili uweze kupata taarifa kila ninapoweka video moja kwenye YouTube channel. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya hivyo. Kama kuna ndugu yako ambao hajanifollow kwenye Instagram au Facebook ya Apostle Shemeji Melayeki au YouTube channel hajasubscribe, na kushauri kwamba umwambie ajiunge. Niko committed kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu amenifundisha kupitia vyanzo mbalimbali na natamani kushare na watu ambao sehemu kubwa nimekuwa nikishare kwenye God Standard. Nimeona sasa nianze kushare na watu wengine ambao wako mbali na Dar es Salaam na hawazipati na wamekuwa wakitamani kusikia mara kwa mara. Juzi nilipata ushuhuda wa mtu mmoja ambaye amekuwa akifuatilia mafundisho ambayo tumekuwa tukiyatoa kwa njia ya YouTube ya YouTube ya Shemeji Melayeki. Tukaona ni vyema tukaweka effort zaidi ya kuhakikisha kwamba watu wanapata on daily basis. Kila siku mtu akiingia kwenye mtandao ni vizuri akakuta fundisho ambalo linafundishwa kwa ajili ya kumsaidia kukua kiroho. Kwa hiyo nachokushauri ni kwamba kama hujafollow kwenye Instagram, fanya hivyo, itakusaidia sana. Na kama hujaingia kwenye YouTube channel na kusubscribe, ni vizuri ukafanya na kubonyeza kitufe cha kengele mapema iwezekanavyo. Do it before it is too late. Kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu anataka akufundishe, na tutajitahidi kujikita katika kweli ya Kristo bila kuyumba au kuondoka katika mstari, sababu Kristo ndio kweli pekee, na kweli hiyo ikijulikana, zingine nyingi ambazo ni fake ni rahisi kuzifahamu.